Mziki wa Bongo Flava ni kati ya mziki ambao sasa unakuja juu sana na unaleta ajira nyingi sana na pesa nyingi sana za kigeni na za Kitanzania. Yes, wasanii wengi sana wanaofanya mziki kuwa serious siku hizi wanapata pesa, wanapata mtonyo mzuri sana wa kufurahisha na wa kusaidia familia zao, marafiki na watu wanaowazunguka. Siku ya sasa hivi mziki sio kama zamani ambapo mapromota walikuwa wanakuja wamevaa ndala. Mapromota siku hizi wanakuja wamevaa suti na wana pesa na mkwanja wa kweli kweli. Mameneja wa siku hizi na mameneja wa zamani wanatofautiana. Ni kipindi kile ambacho mameneja wa zamani walikuwa wanajificha, lakini mameneja wa siku hizi hawajifichi kutokana na wanajua kabisa kitu wanachokifanya kina maslahi na kinaonyesha tija katika maisha ya mwanamuziki, lakini pia katika maisha yao pia. Leo hii naenda kutaja yes, listi ya wasanii au wanamuziki wa Tanzania walioongoza kwa chaneli za kazi zao kutazamwa zaidi YouTube mwezi huu wa Aprili 2020. Nazungumzia mwezi uliopita kwa sababu mwezi huu ndo unaanza kabisa, siku ya pili kama sio ya tatu leo. Yes, msanii namba 10 ambaye ameshika nafasi ya kuongoza kuwa na viewers wengi na subscribe nyingi, yani aliyetazamwa kwa muda mrefu katika channel au YouTube, tunamzungumzia Marioo. Marioo ana viewers au ana watu waliomtazama ndani ya mwezi huu watu 1,700,000, 1,700,000. Yes. Yes, akitoka Marioo, msanii anayefuata ni Lava Lava. Lava Lava bwana ni kati ya wasanii ambao wameangaliwa sana mwezi huu. Yes, na ameangaliwa na watu 3,500,000. Ni ameshika nafasi ya 9 Lava Lava kwa kuwa ameangaliwa na watu wengi zaidi, watu 3,500,000. Si mchezo, watu 3,500,000 kukuangalia, yani kupenda mziki wako na kuangalia, si mchezo ndugu mtazamaji. Lakini mtu namba 3 ambaye ameangaliwa sana, yes, ni anaitwa Aslay. Aslay pia ameangaliwa na watu 3,500,000 kama Lava Lava. Hongera sana kwa Aslay kwa kuzidi kukaza katika game hili. Amekaa muda mrefu kutoka mtoto, lakini bado anaonekana anafanya vizuri. Yes, mtu mwingine anaitwa Juma Jux. Juma Jux hadi sasa hivi ana viewers ndani ya mwezi Aprili, ana viewers 4,900,000. Si mchezo kuwa na viewers 4,900,000 sio jambo la kichezo. Kwa hiyo pia tunapenda kumpongeza sana Juma Jux kwa kuwa na viewers wengi kiasi hicho, na Juma Jux ameonekana ni kati ya watu ambao wanatoa ngoma kwa nadra sana, lakini wakitoa ngoma zinawika vizuri sana. Ameshika nafasi ya 7, na nafasi ya 6 tunamzungumzia mwanadada Zuchu. Zuchu, yeah. Zuchu bwana amefanya wonders sana. Ni mwezi ambao ndio mwezi ameingia WCB, ni mwezi mmoja lakini ameshika nafasi ya 6, ameacha Wakongo wengi sana nyuma na kuwa na viewers 7,600,000. Yes, na ameshika nafasi ya 6. Huyo ni Zuchu mwanamama kutoka WCB ambaye anasifika sana na anawika sana na wimbo wake uliomtoa unaoita Oana, lakini pia ni kati ya wasanii ambao wana sauti nzuri, wanafanya kazi kwa bidii na wanapendwa na Watanzania wengi sana. Lakini nafasi ya 5 inashikwa na mkali mmoja anaitwa Mbosso Khan. Mbosso Khan ni kipenzi cha kina dada kutokana na staili fulani hivi ya kuimba, anaimba kama Wahindi hivi, anaweza kaimba mzee kama uko karibu na mtoto mzuri, mtoto mzuri kwa kuta tu amekukumbatia nini, amekaa mgongoni kutokana na yes malavidavi. Yes, huyo ni Mbosso Khan, ameshika nafasi ya 5 akiwa na viewers 8,800,000. Yes, hongera sana kwa Mbosso Khan mkali huyo kutoka Bongo Flava. Naye Mbosso Khan ni msanii ambaye anatokea katika lebo ya WCB Wasafi Baby.
Yes, nafasi ya nne inashikwa na Alikiba. Alikiba ambaye hadi sasa hivi anatamba sana kwenye wimbo wake unaoitwa Dodo, ameshika nafasi ya nne kuwa na viewers milioni 14,600,000. Sio mchezo. Wimbo wa Dodo ambao ameimba akimshirikisha ndugu yetu Hamisa Mobetto umemsaidia sana Alikiba na kuweka hatua kubwa sana ya kimziki, na hadi sasa hivi ana viewers milioni 14,600,000 ndani ya mwezi Aprili. Ni msanii ambaye ameshika nafasi ya nne kuangaliwa sana na viewers wengi nchini Tanzania. Lakini nafasi ya tatu inashikwa na mkali kutoka Umakondeni anaitwa Konde Boy ambaye sasa hivi anasifika sana kwa wimbo unaitwa Bedroom. Ameshika nafasi ya tatu ka Aprili, ameangaliwa na viewers milioni 16,300,000. Konde Boy ni kati ya vijana ambao wanajituma sana, vijana ambao wanafanya kazi sana. Harmonize ni kati ya wasanii ambao anaye pia ametoka katika lebo ya WCB, lakini sasa hivi anafanya mziki kama independent artist na anafanya mziki mzuri sana. Na mwaka huu kwa mara ya kwanza Harmonize amezindua albamu yake ambayo kwa sasa ni kati ya nyimbo zake nyingi sana ambazo zinazidi kutrendi mtandaoni na watu wametokea kuipokea. Albamu nzuri sana, sema tu imekuja kipindi ambacho watu wengi tumekuwa haturuhusiwi kukaa kwenye mikusanyiko. Nafasi ya pili inashikwa na msanii maarufu sana nchini Tanzania, lakini msanii huyu anatokea pande za Mbeya, Nzovwe kule. Sio watu wa Mbeya nadhani watakuwa wamemuona msanii wao akiwakilisha vizuri sana mziki wa Bongo Flava. Kumbuka kwamba Mbeya ni kati ya miji mikubwa mitano nchini Tanzania, ukiacha Dar es Salaam, Arusha na Mwanza, basi utakutana na kitu kinaitwa Mbeya, ambapo kuna watu wengi sana, Watanzania wengi sana, na asilimia kubwa ya watu wa Mbeya wanapenda kuimba. Ukiangalia kuna dada wengi sana na watu wengi sana unakuta wanaimba nyimbo fulani hivi za gospel, lakini pia hata kwenye Bongo Flava tunakutana wasanii wengi sana ambao wako kutoka huko Mbeya. Hata mshindi aliyeshika BSS mwaka huu anaitwa Meshack Fukuta ametokea Mbeya, pande zile zile za Nzovwe. Kwa hiyo Nzovwe tunaona kuna vipaji fulani hivi asilia, japokuwa ni mazingira. Yote kwa yote ni vijana ambao wanaonyesha vipaji vikubwa. Rayvanny ni kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava, na mziki huo umemuingizia mkwanja mkubwa sana uliosababisha kubadilisha hali halisi ya maisha yake. Anaishi katika nyumba nzuri, lakini pia nyumbani kwao pia huko Nzovwe amefanya vitu vizuri kwa kurekebisha nyumba aliyokuwa anaishi na kufanya mazingira safi na familia ishi mazingira mazuri sana. Hongera sana kwa Rayvanny, hongera sana kwa kushika nafasi ya pili kuwa na viewers milioni 17.8 na laki nane. Yes, kuna story na dondoo ndogo ndogo ni kwamba Rayvanny sasa na Harmonize ni kati ya watu ambao wanakimbizana kwenye YouTube kutokana na kuwa na viewers na subscriber wanao endana. Kumbuka kwamba Harmonize alikuwa amemshinda Rayvanny pakubwa sana kuwa na subscriber wengi sana, lakini hivi siku dondoo zilizotufikia sasa hivi ni Harmonize na Rayvanny kati ya watu ambao wana viewers na subscriber wanaoendana. Kwa hiyo hongera sana kwa Rayvanny kwa kupiga hatua kubwa kimziki. Naona anafuata nyayo kwa mtu ambaye kwa leo ameshika nafasi ya kwanza. Mtu aliyeshika nafasi ya kwanza kwenye mziki wa Bongo Flava na kufanya vizuri na kuiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania, East Africa Mashariki na Kati, lakini pia kidunia. Ni kati ya mtu ambaye amefanya show nyingi sana nje ya nchi, lakini pia ni kati ya mtu ambaye ameingiza mkwanja sana kupitia show zake, lakini sio tu show zake, ni kati ya mtu ambaye mwaka huu ameagiza gari moja hivi la ndoto yake inaitwa Rolls Royce. Huyu mtu sio mwingine bali anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameshika nafasi ya kwanza katika mwezi huu wa Aprili, mwezi uliopita, kuangaliwa na watu wengi zaidi. Diamond Platnumz ameangaliwa na viewers milioni 40. Unajua Tanzania ni kati ya nchi ambazo zina viewers, zina watu kama kwenye milioni 60, 50 au 60.
Sijapata sensa ya hizi siku za karibuni, lakini watu walikuwa wanacheza kwenye 50 hadi 60. Sasa kama viewers wamemwangalia milioni 40,300,000, Nizungumzie kwamba ni zaidi ya mikoa 20 ukitoa mikoa mitano tuseme ambayo imemwangalia Diamond Platnumz. Yes, hatuwezi kusema labda ni mikoa tu 20 kwa sababu Diamond Platnumz anaangaliwa na watu sehemu nyingi sana nchini Tanzania, lakini na nje ya nchi. Lakini tujue tu kwamba ni kati ya wasanii ambao sasa hata katika Afrika ni kati ya wasanii ambao wanaongoza, labda tuseme kama sio nafasi ya kwanza basi yuko kwenye tatu bora kati ya wasanii ambao wanaangaliwa na watu wengi sana duniani. Hongera kwako Diamond, hongera sana kwa kuiwakilisha Tanzania katika mziki wako wa Bongo Flava. It's me Golden Voice once again, na usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili upate habari pindi tu zitakapotufikia. Asante sana.